Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Naitwa Superintendent wa Magereza Johannes Zenasi Baitange. Kwanza mimi ninavyofikiria nadhani ni mbunge wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kipindi hiki kuwa wa kwanza kuingia gerezani.
Rais naona alitoa msamaha kwa wafungwa. Kwa kweli tunamshukuru. Sasa sijajua kama na si gereza letu wapo walionufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais
Tumepata wanufaika wa msamaha Mheshimiwa Rais katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni walikuwa wafungwa watano ambao walitoka siku hiyo ya tarehe 9, lakini bahati nzuri mmoja alikuwa ameshinda rufaa akawa ameondoka kabla ya msamaha.
kabla ya msamaha.
Kwa hiyo ile tarehe 9 Disemba akawa ameondoka wafungwa wanne kwa kuachiliwa siku hiyo hiyo. Lakini kundi la pili ni wafungwa 25 ambao wenyewe ule msamaha wa rais unapokupunguzia namba yako ya kifungo, kuna anayedondokea siku hiyo akaondoka, alafu kuna wengine wanaanza kuondoka immediately baada ya siku hiyo ya msamaha.
Msamaha.
Kuna atakayeondoka tarehe 10, kuna atakayeondoka mwezi wa kwanza, kuna atakayeondoka mwezi wa tano kulingana na hesabu zile zinazopigwa.
Aha.
Kwa hiyo kwa gereza hili jumla ya wafungwa 29 wamenufaika kwa msamaha Mheshimiwa Rais katika kuadhimisha miaka 59 ya uhuru katika makundi hayo mawili niliyoyataja, Mheshimiwa.
Kwa kweli nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, manake niliingia hapa kabla msamaha hujatoka, niliona hali halisi. Kwa hiyo kwa kutoa msamaha naona ni ibada kubwa imefanyika kwa taifa letu, sababu tumesema mtu pekee mwenye mamlaka kumhukumu mwanadamu kwa watu wenye imani ni Mwenyezi Mungu. Lakini hizi ni taratibu tu za hapa duniani ili tuweze kuishi kwa amani, ambazo si hatuwezi kuzipinga kwa sababu zipo kisheria. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ana uchungu na sisi wa Tanzania, ana huruma na vile vile ana uzalendo hali ya juu. Mtakumbuka kwamba nilifika hapa ilikuwa tarehe 12.
25.
Nilikuja tarehe 25 mwezi wa 11 kuwasalimia wafungwa. Ujio wangu hapa siku ile ulitokana na kuna siku nilikuwa nimeamka pale nyumbani kwangu Ludewa mjini pale Mdonga, nikavamiwa na kundi la kina mama na vijana fulani wanalia machozi kwamba wamewekwa ndani, kosa lao halieleweki. Lakini kwa kuwa ya masuala ni ya kisheria, niliwasikiliza na nikawaahidi kwamba nitakwenda kuangalia watoto wao ambao waliwekwa ndani. Vijana fulani walikuwa na wafanyabiashara hapo mjini. Kwa hiyo niliweza kuwapa ushauri wa kisheria, taratibu zipi wafuate, na naamini wameshatolewa. Kwa kweli kwa hilo nawashukuru sana. Lakini siku ile nakushukuru Bwana Jela, ulinipa nafasi ya kuwasalimia wafungwa wote, na nikajikuta nalazimika kukaa hapa masaa 5 kutoa msaada wa kisheria. Na hii ilitokana na wafungwa waligundua kwamba huyu mbunge wa jimbo la Ludewa ni mtaalamu wa sheria. Kwa hiyo nilikaa hapa masaa 5 nawasikiliza, natoa ushauri. Lile lililokuwa la RCO nilimpigia, nashukuru alikuwa anapokea simu. Lililokuwa la waendesha mashtaka niliwapigia, lililokuwa la OCD nilimpigia simu, na nashukuru kwamba changamoto nyingi zimeweza kupungua. Unajua sisi dhamira yetu sio kwamba watu waachiliwe, kwamba watu wafanye makosa afu waachiliwe. Tunachotaka kwamba watu, yani ile tunaita due process of the law. Katiba inakataza mtu kuchukuliwa hatua bila kuwa na makosa. Hairuhusi mtu afungwe kama hana makosa. Na kama mtu ana makosa, upo wa utaratibu wa kisheria ambao unapaswa kufuatwa. Ndio hicho tu nilichokuwa nakitafuta. Kwa hiyo kulikuwa na watu hapa wana kesi za mauaji muda mrefu, mashauri yalikuwa bado hayajasikilizwa. Lakini baada ya kuwasiliana na vyombo mbalimbali, nashukuru sana RCO alinipigia simu. Na mimi namshukuru sana. Ameweza kushughulikia kero nyingi, Bwana Jela ameshughulikia kero nyingi na OCD kero nyingi zimepungua. Lakini hata hivyo kulikuwa na wale ambao wana changamoto nzito za kisheria. Niliwaahidi kwamba Mimi mbunge sawa, ni mwanasheria sawa, ni wakili sawa, lakini saa nyingine naweza nikawa nimepitiwa na majukumu mengine mengi. Kwa hiyo niliwaahidi kwamba nitakuja na mwanasheria wakili ambaye atatoa msaada wa kisheria kwa gharama zangu. Alikuwa nije na wanasheria wengi, lakini kwa kuwa bwana jela aliniambia matatizo mengi toka nilivyokuja yameisha, watu kesi zao zinasikilizwa. Leo tumekuja na mwanasheria mmoja wakili, yuko hapa kama ambavyo mnamuona, na atakaa hapa kuweza kutatua changamoto zile za kisheria. Atatoa msaada wa kisheria ambapo mimi mbunge nimeona nijitolee kugharamia ili watu wetu waweze kutendewa haki, kwamba sheria ichukue mkondo wake. Lazima due process of the law, katiba yetu ya jamhuri inasema. Haya ni maneno ya muhimu sana katika sheria. Kwa hiyo pamoja na hilo, walioko hapa ni binadamu wenzetu. Siku ile nilivyokuja waliniomba TV, wale wanawake niliweza kuwatafutia, naamini bado wana haki ya kupata habari. Wanaume waliomba ile redio kwa sababu TV walishakuwa nayo, ambayo alinunulia marehemu Deo Filikunjombe, mbunge mtangulizi wangu. Kwa hiyo mambo hayajaanza leo. Wafungwa hapa wanamkumbuka marehemu Deo Filikunjombe, aliwajengea sehemu ya chakula, lakini vile vile aliwanunulia TV, na mimi nikanunua TV ya wanawake. Lakini vile vile waliniambia wana mahitaji ya sabuni, nyembe na mafuta ya kupakaa, na vile vile waliomba chakula cha sikukuu. Kwa hiyo nimekabidhi hapa na nyinyi mkishuhudia. Hii ni ishara kwamba hawa bado ni wanadamu wenzetu. Mwenye mamlaka ya kuhukumu ni Mwenyezi Mungu pekee. Hizi ni taratibu za duniani, ni utaratibu wa kisheria. Lakini sisi binadamu kwa binadamu tusihukumiane. Tutambue kwamba ni wenzetu, tuje tuwaone, tuwatembelee, tuwaletee mahitaji ya msingi na kuhakikisha kwamba changamoto zao zinatatuliwa. Kulikuwa pia na mgonjwa naye walikuwa wagonjwa wawili, si ndio? Kwa hiyo nao tulitafuta njia ya kuwasaidia. Kwa hiyo Bwana Jela, vile vile askari wako waliniambia wana timu ya mpira hapa, wanataka wacheze mpira na jeshi la polisi. Kwa hiyo na mimi niliahidi pia nitaleta mpira na jezi na vitu hivyo nimekuja navyo vipo. Kwa hiyo askari wataweza kucheza mpira. Siku nyingine na mimi mwenyewe nitakuja, hata nikianguka itakuwa ni mazoezi. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Leo tena baada ya wiki mbili tena umerudi kutimiza ahadi uliyotuahidi ya kwamba ungefurahi siku ya sikukuu ulete chakula kwa ajili ya ndugu zetu, na umetimiza, na ulituahidi kwamba siku yenyewe unaweza ukaja tukashiriki kula wote na kushirikia pamoja.
Nitakuja.
Tunashukuru chakula kimefika, na mahitaji mengine yatakayoongezeka tutajitahidi na sisi tutanunua na soda na mziki upo hapa tu. Siku hiyo ya sikukuu tutafurahi. Tunakukaribisha mheshimiwa uje ujumuike na jumuiya yetu. Karibu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.